Just pass that microphone to Deputy President Rigathi Gachagua. Yes, give it right back to him. You see, on Wednesday last week, that microphone was, in the circumstances, in the grasp of what I would call a safe pair of hands.
Excellency, I cannot sit here and purport to give you advice, lakini this issue of fake certificates, I think is a quick win for us. I think it's a quick win, Your Excellency. If we make a decision to get rid of all the fellows and characters with fake certificates, probably we could knock 10,000 people from the wage bill and recover a billion or two. But Your Excellency, hiyo kibarua ni ngumu. Sijui utaanzia wapi kwa sababu sioni mtu mwingine akiwezana naye. It requires a decision at your level. And I don't know who will help you.
Now, Deputy President Gachagua styles himself as a, quote, truthful man. And for Kenyans sick and tired of the country's rapid slide to the republic of the fake, Gachagua's moment on the microphone last week was, well, uplifting. Now, raise that volume.
Unajua ni mtu wangu, lazima nikwambie ukweli. Watu wengi wako kwa serikali, wengine magavana, wengine heads of department, wengine wamekaa huku, wengine wamekaa na wewe hapa. Makaratasi yao iko dosari. So you will have to make a decision. Na sijui nani atakusaidia. Maybe Musalia ataweza because nilimuona ADD pale akisoma. Hata mimi nilikuwa pale. Na unajua mimi rais, hii maneno ya makaratasi sishughuliki sana naye. Because mimi sitaki kwenda hiyo barabara ya kwenda River Road. Mimi natosheka na ile kidogo niko naye. So when I've been complaining that I'm feeling lonely at the top because my boss has 3 degrees, Controller of State House has 3, nani kila mtu mimi niko na kamoja. So hii watu ya River Road wamekuwa wakinitafuta. Nasema sasa wewe naibu wa rais unalalamika nini? Tumesaidia watu wengi. Tumesaidia fulani, tumesaidia fulani, tumesaidia fulani. Rais, hawa list hiyo nitakupatia ile nimepewa ya wale wamesaidika.
What a moment. What jitters. Such discomfort. Was this a hit or a close shave?